Ninakusalimu sana mpendwa kwa jina la Yesu. Unakaribishwa tena kulisikiliza neno la Mungu na ubarikiwe sana. Leo basi tutasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 na wa 12. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Haleluya! Mawazo Mungu anayokuwazia ni mema, mpendo wangu, wala sio mabaya. Mungu anakutakia mema siku zote za maisha yako. Wewe unayemwamini Mungu na kumtumaini katika maisha yako, tuliza moyo wako mbele za Bwana, ujue kwamba Mungu anayokuwazia siku zote ni mema. Na wewe ishi maisha ya kumpendeza Mungu na kumtafuta uso, kwa sababu amesema katika neno lake kwamba mtaniita nami nitawaitikia. Basi siku zote unapomwomba Mungu ujue kwamba anakusikia na yuko tayari kukujibu na kukutendea mema. Hivyo basi mpendwa, uishi maisha ya kumtumaini Mungu siku zote. Usiishi maisha ya huzuni na kusikitika, kwa sababu mawazo ya Mungu kwa maisha yako ni mema na atakutendea mema siku zote kama neno lake lilivyosema. Basi uwe na tumaini katika Bwana na utazidi kufurahia maisha siku zote. Haleluya. Unachotakiwa tu ni kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, naye atakuwepo kwa ajili yako siku zote kukutendea mema. Ubarikiwe sana na neno la Mungu mpendwa, na kama umebarikiwa basi usimsahau rafiki yako, naye aweze kutiwa moyo na neno la Bwana.